Haleluya, haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya wokovu.
Sana. Sana.
Ehe, leo tumekuja na mada inayosema hivi: wanawake ndio chanzo cha ndoa zinazovunjika.
Ndio. Ni kweli.
Wanawake ndio chanzo cha ndoa kuvunjika.
Ni kweli.
Sisi tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kiongozi ambaye anatufundisha, anatuambia wewe anza na makosa yako.
Kweli.
Yaani wewe usianze kusema likihubiriwa lolote nasema hili limemgonga vizuri yule akafanyie.
Yule kule.
Au kama anafundisha ni wanandoa nasema amseme huyu mwanamke ana asikii, ana kiburi.
Ni kweli.
Hiyo kazi hapo hapo baba, kazi hapo hapo. Kumbe mtu anaposema kazi hapo hapo sio la kwake.
Anairusha kwa mwenzake.
Asema hilo litambonda vizuri mke wangu hapo, najua ndoa yetu.
Hapo
Kumbe kinachokuja kutusaidia ni kila mmoja anze na makosa yake.
Ndio.
Yaani wewe ukianza na makosa yako, ukatafuta ufanyie kazi makosa yako na mume wako afanyie kazi makosa yako, hapo mtaenda vizuri kwa sababu kila mmoja atakuwa anaogopa kumkosea mwenzake.
Hapo mtaenda vizuri. Sana. Ndio.
Lakini likisema lolote sema hili la yule. Amekosea yule, amekosea yule. Afanyie kazi yule, afanyie kazi. Hapo kufika mbali ni ngumu.
Hapo amefiki. Ni kweli.
Basi tusome kwanza kwenye Mithali, nitaanza na Mithali 14 mstari wa kwanza tu.
Ndio.
Tumsome huyu mwanamke mpumbavu ambaye Biblia pia inamjua, inasema mwanamke mpumbavu sijui nini. Biblia ina akili sana.
Ina akili kupita.
Maandiko matakatifu yanasema hivi, nasoma Mithali 14 mstari wa kwanza tu.
Ndio.
Kwamba bali mwanamke aliye na hekima huijenga nyumba yake. Kila mwanamke aliye na hekima huijenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe.
Mwenyewe. Amen.
Yaani kwa mikono yake. Mtu anasema mimi nyumba yangu siibomoi, lakini kumbe yale maneno maneno, kule kutokujua makosa yako, ule upumbavu mwingi unaofanya, yale makosa ambayo unarahisisha, unakosea, unarahisisha, ndio unavunja ndoa yako kwa mikono yako bila kujiona.
Ndio. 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 We mwenyewe Ndio.
Lakini sasa sisi ibada zimetusaidia, zinafunua makosa yako. Unajua mimi nimekosea hapa, ukishafanyia kazi makosa yako,
Na ninaifanyia kazi wapi? Mnaendelea vizuri.
salama kama mnavyoendelea nyie.
Vizuri kabisa.
Basi tumsome tena Mithali 10, Mithali 31 mstari wa kuanzia mstari wa 10, sitasoma kote, nitaishia mahali fulani.
Vizuri kabisa. Ndio.
Nasema hivi, mke mwema ni nani awezaye kumuona?
Kumuona. Ndio.
Maana hapa anauliza mke mwema nani awezaye kumuona?
Ndio.
Maana kima chake chapita kima cha marijani.
Sawa.
Moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato.
Umwamini. Kama haufanyi kazi makosa yako, mwanaume hakuamini.
Hawezi, hawezi.
Hakuamini. Kwanza ndo anaenda kutafuta mwingine.
Ehe, alafu naanza kusema kwamba sijui anipendi, sijui nini, lakini kumbe wewe ndo sababu.
Mwanaume anipendi. Na kibaya zaidi kinachofanya ndoa nyingi zivunjike, chanzo kuwa mwanamke ni hiki kwamba mimi hapa, mfano kama nilivyozungumzia kwenye klipu ile nyingine kwamba mimi hapa nilikuwa mwongeaji sana.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa si pale amenikatisha juu kwa juu, yani mimi nataka aongee kiundani zaidi, yaisheje?
Yaani unataka muendelee kuongea mbishane hapo.
Ehe, yani yaishaje? Yeye amenikata juu kwa juu. Sasa hapo si amesema yaishe, naanzaje sasa kuibomoa nyumba yangu mimi mwenyewe?
Sema mtu wa Mungu yaishe. Ndio.
Naacha kufanya vitu ambavyo ni wajibu wangu kama mwanamke kuvifanya.
Ndio.
Si haja nijibu. Akifika sijapika, sijafua nguo, sijafanya chochote kinachohusu mwanamke mle ndani, kisa hajanifanyia hivi.
Una mikono. Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kumbe hapo ndo ninapoanzia kubomoa nyumba yangu.
Ndio.
Mimi kama mwanamke ndiyo sijamuelewa mwanaume, hajanifanyia vile ambavyo nilikuwa nataka.
Ndio, ndio. Ambacho ulikuwa unataka. Ehe.
Lakini je, mimi kama mwanamke wajibu wangu kwenye hiyo nyumba yangu au kwenye ndoa yangu ni nini?
Ndio. Ehe. Ndio.
Inatakiwa chakula nipike kama kawaida, nguo nimfulie kama kawaida, na nimpe heshima yake kama kawaida.
Ndio. Ndio, nampa heshima yake. Lakini
Sasa wanawake wengi tunakosea wapi hadi tunavuruga?
utamheshimuje?
Na acha vyote hivyo
Kwanza alafu hata mwingine atakipambana tu anamheshimu kwa nje nje hivi, ingaje napo walau wanasukuma sukuma siku.
Angalau
Amemheshimu kwa nje hivi, lakini kuja kulipuka ndo wale wanauana, anampa sumu, anaenda kujinyonga, sema moyo walikuwa wanapendana, kumbe yalijaa, yalifurumia.
wanauana au anaenda kujinyonga. Ni kweli. Ni kweli. Sasa ukifanya wajibu wako hata kama amekukwaza, ukifanya wajibu wako wewe mwanamke, hata kama amekukwaza sana, ndoa yako itaenda mwendo mrefu.
Tunamshukuru Mungu. Ndio. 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 Kabisa kabisa kabisa.
Mimi huenda mimi ndio kilichonisaidia hata kusogea sogea mpaka nikaja kupata neema hii ya wokovu, kwa sababu mimi mambo yangu nilikuwa nayafanya kama kawaida. Wajibu wangu kama mwanamke nafanya, napika, nafua, Nafanya nini?
Ndio.
Sasa mwingine asipofanya, asipopika, huyu mwanaume ndo anatoka sasa, anaenda kutafuta mwingine tulizo kule nje. Anaona kule nyumbani kwanza Kuna waka moto.
Ndani kwa moto.
Pili, nguo hazijafuliwa. Nafanyaje sasa? Chakula hakijapikwa. Anaenda kula mgawani, huko mko mgawani au gengeni. Ndo anaenda kupata mwingine. Sasa si huku tayari nyumba imeshavunjika. Lakini chanzo ni nini? Ni mimi sikufanya wajibu wangu.
Alafu sasa kingine kama hapa anasema kwamba hata kosa mapato. Mwanamke yeye ni golikipa. Amekaa anasubiri kila kitu aletewe.
Mimi nilikuwa si nimekwambia mume wangu mwalimu.
Mke wa mwalimu, tena mwalimu wa sekondari.
Nakaa mwalimu mwisho wa mwezi atanipa hela, nitasuka nywele, nitanunua vitu humu ndani. Kila kitu nitanunua, sabuni nini, si atatoa hela. Akitoa kidogo naambia wendu, hizi hela hazitoshi. Hapa ya nywele haipo. Hapa nikitaka ninunue ule wanja haitatosha hii hela. Akwambia mimi nimekupa za kununulia vitu vya humu ndani. Sasa hivyo vingine havina maana.
Kumbe umeona hapa kosa lingine ndio hilo. Yeye mwenyewe anataka kusuka nywele. Basi kusema anataka kusuka nywele kujiremba, afanye kazi au kipato chake hawezi. Mume wake ndo ampe hadi za kusuka nywele, hadi za wanja.
Mke wa mwalimu. Lakini asante Mungu kwa elimu hizi na injili ya baba.
Ndio.
Sasa hizi napiga kazi. Saizi. Saizi mwalimu muda mwingine anasema, we mtumishi, sasa mwezi huu mimi nina hela kama sio nyingi, ninayo hii hapa. Wakati zamani ilikuwa yani ni sheria.
Hawezi
mwezi huu kama ni 200,000 iwe 200,000 isipungue. Lakini saa hizi hata akinipa 50,000 akwambia ninayo hii 50,000. Sasa mimi pale si nimefanya kazi.
Umefanya kazi.
Kwanza ananipa hiyo 50,000. Ndani kuna mafuta lita 5 au lita 10, unga wa mandazi upo, vidagaa hivi havichezi mbali, maharage yapo, mboga nimelima. 50,000. Naona hii kubwa wala namwambia mtumishi barikiwa sana,
Nywele ndo hizi, uende saluni tena kusuka zile za gharama.
saa hizi siendi Kwanza
nguo sio zile za kujilinganisha kanisani kwetu sisi hakuna kwamba leo umetokeza na nguo hii, kesho utaona ukashangaa mimi gauni utakuta nimeshutia jana na kesho utakuta nashutia hii. Ni nini? Mungu ametosha.
Mungu ametosha.
Ila zamani unasema
fasheni fasheni.
Kwanza nimeshuti na hili, kesho kutwa na hili. Wataona kumbe shida sio gauni, shida ni maneno
kwanza. Sasa kwanza turudi hapo kwenye nywele.
Ndio.
Hadi mwalimu akaanza sasa kusema, sasa hizi nywele kwani tunakula? Nasuka nywele za 20,000 labda. Mimi nilikuwa nasuka za bei ndogo. Wapo wanaosuka na za 100,000.
Najua.
Anakaa nazo siku 3 anasema zinawasha, anatoa. Mimi nilikuwa nasuka za 20,000. Nakaa nazo wiki 2 nimejitahidi sana, nimefumua. Sasa nikifumua sitaki kusuka za kawaida au kuchana hivi. We mke wa mwalimu mimi napoteza CV. Nataka nikasuka tena anipe tena shilingi 20,000. Mimi kufanya kazi sifanyi.
Ndio.
Anipe 20,000 nyingine.
Ndio.
Ndani ya mwezi mmoja nakuta nimesuka hata mara 4 mara 6. 20,000 20 hizo hapo sifanyi kazi.
Iliwaona hapa wanawake wavivu. Nasema kwamba mke mwema hakosi mapato, ila basi mke mpumbavu, mke mjinga, kila kitu naomba. Anasema baba mke upo yani kwa ajili ya Ndaka ndaka upijile ndaka.
golikipa.
Yaani umeshajiandaa, ni mtu akikuona mdomo umeshajiandaa, ni asante. Nashukuru mume wangu.
Hata kama alikuwa hataki kukupa chochote kwa sababu umeanzia nashukuru, anasema basi nimpe chochote.
Basi nifanyeje sasa? Nashukuru. Alafu hapo unapotaka hiyo unakuwa mpole.
Mpole.
Mpole. Unapaki hiyo siku unajitahidi kabisa unakunja maneno yote.
Sasa si hapo na kwanza najipanga. Leo nataka nikasuke nywele. Kwa hiyo najipanga. Hata kama amenikwaza nakuwa mpole. Siongeongei.
Ndio.
Alafu baadaye namwambia, samahani mtumishi, nilikuwa naomba nywele hela nikasuke nywele. Akishanipa tu. Ehe, nimeshasuka.
Lile swala lile.
Sasa lile swala ndio umenipa hela, lakini lile swala
umesema yaishe. Yaisheje?
Mimi sijaelewa yaishaje. Yaani mpaka saizi Mpaka saizi yani sikuelewi.
sijakuelewa. Yaisheje mimi yaisheje?
Yaani sijui nitakuelewa lini.
Ila bado alipokuja kukupa hela toka asubuhi umejikaza. Mkimya, mtulivu, mpole. Baada ya kukupa
kunipa tu tayari naliwasha.
Wanawake, kumbe wanawake wapumbavu ndo wanavunja ndoa zao kwa mikono yao wenyewe. Ila mke mwenye hekima, mke mwenye Mungu ndani yake, anaijenga ndoa yake.
Yeah. Na anajua kabisa hapa nimekosea nifanyaje.
Check sasa. 12 anasema hivi, hutenda mema wala si mabaya.
Ndio.
Siku zote za maisha yake.
Ni kweli.
Siku ambayo tunasema wewe nimefanya mema inatosha.
Saa hizi ngoja nifanye
Hufanya mema siku zote za maisha yake.
Inakuwa yani ni kama tabia yake sasa.
Ndio.
Ukija 13 nasema hivi, utafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo.
Ndio. Mwe.
Kwa moyo. Sio unafanya kwa kinyongo sema ila mimi mke wa mwalimu atanionaje?
Yaani unasema mimi Unasema ni mke wa mwalimu. Unasema yani mimi nisingeolewa na huyu mtu. Hizi kazi hizi nisingekuwa nafanya. Yaani nafua manguo yote haya. Ona kweli. Basi tu. Sasa mwingine anazifurahia.
Asante Mungu hata Injili ambayo inatufundisha kwamba kwenye mshahara huo wa mwalimu na tukazi wako tunajaribu kufanya fanya huku, mkiunganisha mnunue hata kama mashine ka kufua nguo.
Hata kama hatujaunganisha hela yake ile ile ya mshahara ikanunua mashine. Lakini mimi utu tudogo tudogo ndani humu mkikaa sawa.
Alafu Hapo umeshatoa za kusuka nywele hazipotei tena.
haina shida. Hazipotei.
Yale mavazi ya kujilinganisha Vile vya humu vile
haya hamna. hamna. Poda nini? Mafuta ya gharama
hamna. Sasa ni mafuta ukinunua kopo la 15,000 pengine
15,000 nanunua la 5,000 linakaa miezi 6.
Na mimi hata 5,000 gukubwa okay, nywele zetu tunasema mwe mnapaka mafuta gani? Kumbe mimi gukubwa 5,000 akipandishia 6,000. Luko hivi. Naweza nikapaka miezi 6.
Yaani likubwa la 5,000 miezi 6. Sasa zamani unanunua kakopo kapo hivi 5,000 au 3,000 ndani ya wiki moja au mbili kameisha, unadai tena.
ndio maana nasema
Tena hapo sio kwamba unanunua kwa hela yako, yani umepambana. Kama hivi sasa hizi tunapambana kwamba hapana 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 hapana. Injili ile ilisema kwamba nisimwelemee mtu.
Ndio.
Mimi niwe msaada kwa mtu mwingine. Hapa sasa mimi sinamwelemea mwalimu, hata kama amenioa anamwelemea kwa sababu yeye mipango ya unajua mwanaume anakuwa na mipango mikubwa tofauti na sisi wanawake. Sisi tunataka vya hapa na hapa tu. Lakini yeye
anakuwa uonyeshe hela. Kuonyesha utasema hizi Lakini anawaza sema mwe tukifanya kila wewe unawaza kusuka, kununua wanja, kununua nguo, fashion mpya kanisani.
ngoja tuwafanyie hiki kitu fulani. fashion ya nguo, Kiatu.
Kiatu kanisani.
Tena tulikuwa tunataka vya mchuchumio. Yaani unapoingia kanisani wajue nani anaingia wageuke. Catch. Unachelewa hapo na kidogo. Ndio utakapoingia upate wapo wengi wengi. Asante Mungu Kweli.
sana.
Sana.
Tunamshukuru Mungu sana.
Sana.
Kumi anasema hivi, afanana na merikebu za biashara.
Ndio.
Huleta chakula kutoka mbali.
Mbali.
Tena waamka kabla usiku haujaisha.
Sasa hapo. Sasa hapo hapo tulia. Tulia dasifu. Hapo. Mwanamke sasa. Tunapovunja ndoa zetu.
Ndio.
Labda kama mfano kama mimi si ni mke wa mwalimu. Mwalimu anaenda asubuhi. Labda nina msichana sasa. Hii nitalala humo ndani. Yaani hadi nguo za mwalimu Afue msichana.
afue msichana.
Chai amwandalie msichana, maji ya kuoga msichana, mimi nalala.
Umelala.
Ehe. Nakuja kuamka labda saa 3 saa 4. We msichana, mpaka saa hizi chai bado. Kwanza hapa umefutaje? Sasa yule msichana atafanya kwa unyenyekevu sana sana sana. Sasa kama mwanaume hana wokovu ndani, anaona huyu msichana ndo aliyeniandalia maji ya kuoga. Huyu msichana ndo aliyeniandalia chai. Mwisho wa siku anageukia msichana.
Bado nasema wasichana
wakazi wanaharibu ndoa. Kumbe ni mimi mwenyewe sikufanya wajibu wangu. Mwanamke mwema anayejali ndoa yake ataamka mapema na atafanya shughuli za mume wake yeye mwenyewe. Atafua nguo za mume wake, atamwandalia maji, atampikia. Kama msichana atapika basi apike chakula cha watoto, sio cha mume wangu.
Na ndio maana sisi kikosi kazi baba ametufundisha mengi. Inafika wakati mtu akiishi na binti wa kazi, huwezi kujua ni binti wa kazi.
ndio Huwezi, wote,
kwa sababu kama ni kufua wanafua kama ni kuosha vyombo na mkeza mdogo wangu umekosea hapa hivi na
tunaosha hivi na hivi,
na kulipa mshahara hapo sio nini.
Dada dada dada.
Na hata kikosi kazi kwanza kuwa na binti wa kazi, wewe unafanya kazi gani?
Ndio kama hapa nasema Mungu ametusaidia sana, elimu za baba zimetusaidia. Saizi huoni umuhimu wa kuwa na msichana wa kazi, kwa sababu baba anakuambia kazi zote inatakiwa ufanye wewe mwanamke mwema. Kama hapo uamke mapema.
Ndio.
Kama wewe una majukumu mengine, amka mapema. Na sasa uzuri wa kikosi kazi, sisi kulala kwetu saa 7 saa 8.
Ndio.
Kawaida. Kawaida. Mfano siku ya Jumapili kwa mimi sasa ibada zilivyo nisaidie. Tumemaliza ibada saa 2. Saa hizi kule Njombe tunatoka saa 2 ndo tunamaliza ibada. Tunaanza safari ya kwenda kijijini kwetu. Tunaenda kufika labda saa 5, saa 6 hivi. Naanza kuandaa chakula, tumekula, tumemaliza. Mimi kama mwanamke najua kabisa kesho nina jukumu 1 2 3.
Ndio.
Ili lile jukumu nilifanye kwa wakati. Naanza kupunguza kazi zangu zingine usiku huo huo, nafua, Naosha tu vyombo, kama kudeki inawezekana nitadeki. Ili asubuhi nikiamka mapema niende nikadhalishe sasa.
Uende
Sasa Asante Mungu kwa ibada kwa kweli.
Tunamshukuru Mungu sana. Alafu hapa anasema huwapa watu wa nyumbani mwake chakula.
Ndio.
Hapo baada ya kuamka mapema. Ila sasa huku ni kurefu, watasoma wenyewe.
Ndio.
Hapa nadhani nisome tu ya 126, nasema kwamba ufumbua kinywa chake kwa hekima.
Amen.
Na sheria ya wema i katika ulimi wake. 26 amesema hivi. Nairudie. Ufumbua kinywa chake kwa sio kuropoka ropoka.
hekima,
Na hekima ni maneno ambayo yanaweza kumjenga mtu na kumsaidia.
Ndiyo.
Hekima tofauti na busara.
Ndio.
Busara ni ule muda mwingine unaongea, busara inaweza kuona hata
kama unapotezea, yani kwamba tusifike mbali.
Kwamba tusifike mbali, yaishie hapa, yaishie hapa. Lakini anaongea kwa hekima, hekima toka kwa mtu yeyote. Hekima kumbuka ni Mungu.
Ndio.
Hata anasema fulani ana hekima, kama Jokoyo hana hekima ni busara tu.
Ndio.
Basi huyu mtu anatafuta kwamba nitumie kaneno kokote ambako katakuwa na neno, yani katakuwa kazuri, alafu katakuwa na Mungu ndani yake, akatambomoa mtu Mungu kumkola kumvuruga.
Ndio.
Sasa mtu atapata wapi haya bila ibada?
Ni ibada tu, ni ibada tu.
Watu wa Mungu.
Na sio kila ibada, na sio kila ibada.
Ndio.
Kwa sababu kipindi hicho tunaropoka ropoka, tuna maneno mengi.
Kwa tunanena.
Tunanena kwa lugha. Na ibadani tunaenda. Na hapo nimetoka kanisani, narudi nyumbani.
Ndio.
Maneno kama yote. Kwa sio kila ibada.
Ndiyo.
Ni ibada sahihi na maelekezo sahihi yanayotoka kwa mtu sahihi. Haya ndio yanakupa hekima ndani yake, anakuwa na hekima ndani yake.
Basi anayetusikiliza akijiona yeye ndoa yake ina mapungufu katika yote tuliyozungumza, ajijue, aangalie mfumo wa ibada, amwangalie kiongozi wake, mfumo wa maisha yake yote
ndio, ndio, ya kiongozi wake,
kuanzia kwa kiongozi kuja kwake, aanzie hapo.
Ndio.
Basi mbona kuishi vizuri inawezekana.
Inawezekana, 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 lakini tunakwama anti hapa sehemu nyingi tunakwama kwa sababu gani? Hata viongozi wanaotuongoza.
Ndio.
Maisha wanaoishi na wake zao.
Alikuwepo mchungaji anampiga mke wake, wakija washirika naye kwa sababu anamtunzia, yani anaogopa kumsemelea mume wake kwamba ananipiga. Sema mama analia. Sema leo amefurika sana mama yenu yupo kuomba.
Kumbe analia, anasema sasa mwe hivi hapa tunaenda wapi sasa?
Huyo ni mchungaji.
Ni mchungaji.
Je, washirika?
Washirika sasa muda mwingine sio siku zote mchungaji atampiga, hawatajua washirika.
Ndiyo.
Siku nyingine atamfumania, ila hawatasema kwa sababu ni mchungaji wao. Na wao wanaenda sasa nyumbani. Moyoni sasa mimi sasa namfanyia mwalimu sasa. Naona kawaida. Yaani simwambii kwamba naona kawaida. Sema mbona mama mchungaji na anafanya kawaida. Nafanya kwa sababu na kule niliona hivyo hivyo.
Kwa mama mchungaji.
Hata yeye mwenyewe mwalimu si ameona mchungaji alichofanya kule. Na yeye mwisho wa siku anajua siku moja nitashusha kofi, ndio ilivyo. Mbona hata kiongozi wetu anafanyaga hivyo hivyo.
Kwa hiyo sisi kinachotusaidia sio tu maneno ya viongozi wetu, maisha yao.
Kabla hajaongea, maisha yao yanatuvusha. Hata asipoongea lolote unawaza hivi. Mfano kama saizi hivi. Venye niliwahi jisemelea kwa mama. Mtulivu. Kwanza kabla sijajibu naanza kujiuliza hivi nikijibu hivi. Kwanza hapa nijibu hivi. Lakini naanza kujiuliza kwanza kabla sijajibu. Hivi angekuwa mama angemjibu hivi baba? Mama singejibu hivi. Nakaa chini tena nifikirie cha kujibu.
Yale maisha mengine ya wachungaji wengine huko sema mama mchungaji sana jibu hivi hivi naye.
Yaani hapa ni mwendo wa moto kuwaka. Hata kama ni mchungaji, ni nani, hapo unaanzia kwa mchungaji hadi washirika.
Yaisheje, yasiishe. Tumalize kwanza.
Tumalize kwanza.
Kwa kweli watu wa Mungu tunamshukuru sana kwa ajili ya ibada.
Sana.
Anti nadhani tutaendelea kuongea tu, tutaleta tena clip nyingine ili kuwasaidia wanandoa katika mazingira mengi ambayo walikwama. Taja namba yako ya simu kama una kichwani ili mtu akitaka kuuliza.
Kama mtu anaweza kuuliza chochote, naweza kumsaidia.
ndio,
Lakini namba yangu ya simu natumia Halotel kwa sababu Voda kule inasumbua sana. Halotel inapatikana muda wote. Ni 0627 50 20 30.
0627 50 20 30.
Ni nyepesi.
Nyepesi sana, imeisha hiyo. Basi tutaendelea kuongea na kuletea mengine mengi juu ya uzuri na upendo wa Mungu ulivyo mwingi sana juu yetu. Neema ya Kristo ikupe kuyaweza na kuyaelewa maneno haya. Amen.
Amen, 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 amen.